I am simply using human language to bring understandability. Natumia lugha ya kibinadamu kabla sijafungua neno la Mungu. Kwa hiyo unaweza kumwona mtu ukamdhalau kwa namna alivyo, labda hajavaa vizuri, hajasoma sana. Kumbuka Adolf Hitler amefeli, lakini aliposhika uongozi wa kisiasa akawa inspirational. Akiongea anazungumza na sauti yake sio ya hivi, ya hivi. Mtu anaweza kuamini kweli mtu, yani badala ya kusaluti hivi watu wote wanafanya hivi, na dunia nzima ikajaa mambo yake. Na akawa ni mtu mpaka leo kwenye literature yoyote mtu anayejua Kiingereza, wacha wanaobabaisha babaisha wa mitaani hao. Unapokuwa unataja mataifa kuna ile pronoun, badala ya kutaja Gwajima si unataja he is. Sasa ukiwa unataja mataifa yote ya dunia unasema she. Ukitaja Ujerumani unasema he. Ndio, naye amesoma historia, ambaye amesoma Kiingereza. When you're talking about nations, especially in history, when you mention any other nation on the global, you use she. Tanzania, badala ya kutaja Tanzania unasema she, she is good. Yani Tanzania. Ukitaja Ujerumani unasema he is good. Why? Because the man attempted unsuccessfully to capture the global. Na wasingekuwa kumzunguka hivi, lakini jaribu kuimagine kulikuwa na uwezo gani ndani yake. Ina maana kulikuwa na mamlaka ndani yake ambayo sio ya kielimu, kwa sababu ya kielimu silishagoma. Mimi ninakuonyesha kwamba pamoja na kwamba wewe huna degree, do not be intimidated. Your tomorrow is not postponed, is not changed, is not edited because you lack a degree. Kesho yako haijageuzwa, haijaeditiwa, haijaahirishwa kwa sababu huna degree. Na sisi wenye degree kesho yetu haijawa kubwa sana kwa sababu ya degree zetu. Kuna kitu zaidi ya degree kinachoweza kumuinua mtu. Unanielewa eh? Na huyu bwana akawa so inspiration, lakini ile elimu ya kawaida hana. Akaenda mahali kwenye chuo kimoja kusomea painting, au ana paint, akakubaliwa, akawa anasomea uchoraji. Unavyoona wanachora watu, akawa anachora chora namna hiyo. Lakini ni mtu mwenye uvuvio. Kuna uvuvio wa kishetani ndani mwake. Na ndio maana kilichomuongoza wakati wa vita vya pili vya dunia kuwaua Wayahudi. Akaua Wayahudi zaidi ya milioni 6 Hitler. 6 million. Anatengeneza vyumba vya gesi. Anatoa huku Norway, North Europe, huku Norway, Sweden, Finland, wanaambiwa mnakwenda kupewa kazi. Na wanaowatoa sio kwamba wanatoa wamebebwa, wanakuja na train kwenda kufanya kazi. Wakifika hapa wanaambiwa kwa sababu natoka kule Ulaya, ule Ulaya kuna magonjwa. Kwa hiyo unaingia kwenye nyumba kama hii, unaweka nguo zako hapo, unaweka na tagi. Kama una nguo unaweka kwenye begi, unaweka na alama ya jina. Lile begi wewe unapita hapo, unaambiwa unapita unaoga, ukimaliza kuoga unaanza kutokea mlango wa kule, unapewa nguo zako. Kwa sababu huku mnakotokea kuna mlipuko ya magonjwa. Basi Wayahudi wanashushwa na treni pale wengi. Unafika pale unavua nguo zinawekwa kwenye mfuko, unaingia ukiwa huna nguo. Na wanasema ni vizuri unyoroe na nywele mahali. Unapita pale unanyolewa nywele, naingia kama kwenye chumba hiki, mnasubiri kutake shower. Alafu kumbe kuna koki mahali, kuna mtu yuko nyuma ana koki, anaifungulia ile koki, psh, inatoa hewa. Hewa ikitoka ni sumu. Wote mnakufa hapo pyu. Alafu kumbe chumba hiki hapa kina chemba, kinafunguka, wote mnatumbukia, kinafunga tena, wanaingia wengine. Ndio hiyo nasema gas chambers. Ninaielezea vizuri kwa sababu mimi nimewahi kufika eneo walilokufa, wanakufa maeneo makubwa matatu ambayo yote yako Poland. Moja inaitwa Auschwitz, Poland. Ingine inaitwa Sobibor. Kama mmeona movie inaitwa Escape from Sobibor, ni ya kweli. Lingine inaitwa Treblinka.
Ambayo haya yote yako Poland, yapo mpaka leo. Nywele zile wananyolewa zinaanza kutengenezwa makoti. Kwa mimi nimewahi kuingia pale Auschwitz, Poland. Chumba kama unavyoona kanisa juu kimejaa nywele zile ambazo sasa Hitler alipinduliwa kabla hajashona. Kanisa lote zimejaa nywele mpaka juu, nywele za kila aina. Na makoti, unakuta koti la nywele, blanketi la nywele za watu. Ndio maana mimi naogopa sana manywele nywele mnayovaa vaa haya. I mean, I am honest. Siku moja Mungu akifungua mlango twende. Ni Poland. Au ukifika Poland mjini Warsaw, uliza anataka kwenda Auschwitz au Treblinka. Utashangaa, unagusa zile wale Wajerumani wamezifanya kuwa minzia mpaka leo, wanani Wayahudi mpaka leo wanaingia wengine. Halafu zinapokwenda chini kule, huko chini kuna moto umewashwa. Moto unawashwa kule, kwa hiyo hawa wanawaka. Hebu ona cha ajabu, unashangaa kweli. Hawa wanasafisha kwenye belt, kuna chumba wanaingia wanaanza kuwaka. Kwa hiyo kwa pembeni pale unaona chimney kama unavyoona si train, unavyoona train sina pa kutolea moshi. Unaona kichimni kikubwa kinatoa moshi, unajua ambiwa ni kiwandani. Watu wanawaka. Wanaingia wengine wanatoka, wanaingia wengine. Kumbe kule nyuma hamna kutoka. Nyie mnajua wenzetu wametoka kule. Wanaingia wengine. Namna hiyo wanaingia wengine, wanaingia wengine, wanaingia wengine. Milioni 6. Dar es Salaam tuko milioni 5 nafikiri. Maana yake Dar es Salaam yote unaongeza na Morogoro, hamna mtu. Mtu ambaye alikuwa kilaza. Lakini kingdom ya a kingdom of devastation, a kingdom of destruction, ufalme wa uharibifu, ufalme wa giza umeingia ndani yake, umemkamata. Lakini ana damu ya Austria. Kwa lazima hiyo Austria iwe na significance, iwe na maana fulani kwenye ulimwengu wa rohoni. Kwa hiyo usidharau watu. Ukimwona mtu amefeli mtihani, muendeleze. Anaweza kufanya jambo la ajabu na akili hiyo hiyo ambayo haina degree wala diploma wala certificate. Usiseme kwamba huyu amefeli mtihani basi huyu hamna, huyu hapana. People are not a gone case simply because they don't win exams. Watu si kitu eti kwa sababu tu hawajashinda mtihani. Mtu ni separate entity ambayo inaendelezwa shule. Kuna kitu ndani ya mtu kinakuwepo kwanza, halafu kinakwenda kuendelezwa shule. Shule haianzishi jambo jipya ndani ya mtu. Shule nzuri inaendeleza kile alichonacho mtu. Nikupe mfano. Nikupe mfano. Akili haitoki shuleni. Akili unaenda nayo shuleni ili juu ya akili waweke elimu. Utanielewa tu. Utanielewa tu. Ndio maana mtu anasema, mwanangu hana akili kabisa, amefeli masomo yote. Si tulifikiria ameenda kupewa akili. Ameenda akiwa na akili ili akili hiyo wanapomwekea vitu awe na uwezo wa kuretrieve, kukumbuka alichowekewa. Kwa sababu anawekewa hiki, anawekewa hiki, anawekewa chemistry, anawekewa bookkeeping, anawekewa hii, anawekewa hivi. Ili sasa ukifika akiulizwa, hey, tulipokuwekea vipo? Tulipokuwekea vipo? Ule uwezo sasa wa kuvikumbuka alivyowekewa, uwezo ule sio akili. Akili ni kama operating system, OS kwenye kompyuta tunasema. Yaani unakuwa na meza alafu unaweka vitu sasa. Ndiyo sababu, sikiliza vizuri, Musa anatoka kwenye nchi ya Misri. Mimi naongea na mtu ambaye unafikiri wewe sio genius. Ni genius. Lakini mifumo ya ulimwengu inakuonyesha kwamba you cannot be a genius unless you have a master degree. Yes, a master degree is necessary, important, we need it, we must get it, but yet it does not guarantee success. Degree ya muhimu, ya lazima, tunahitaji, Tunaitaka sana, ila haikuhakikishii mafanikio. Kuna kitu ndani ambacho kimepandwa na Mungu ndani yako ambacho ndicho kinakupa mafanikio na kinatoka kwa Mungu. Unaweza kuwa afisa mahali, very good afisa mahali, very good one, hupandi. Pamoja na competence yako ya kazi hupandi. Alafu kuna kamtu fulani kakilaza tu, na ni kaafisa, lakini afisa kilaza kapo na kenyewe, lakini kapo kenyewe kanakwenda. Unaona kanalalua, kanalalua hii amapanda bwana, anapanda bwana, anapanda, kana sisi tumetoboa bwana. Unajiuliza, huyu mpaka darasani tulikuwa tunasoma na yeye. Hawezi. Yaani kwenye mazoezi hawezi, kwenye kila kitu hawezi, lakini kanatoboa. Kuna kitu ndani zaidi ya mazoezi unayofanya kinachomfanya mtu avuke. Na Mungu akiamua mtu avuke, atavuka mbele ya macho yenu, mnamuona hivi hivi. Hebu sema navuka kwa jina la Yesu. Rudia tena, navuka kwa jina la Yesu. Mungu, Musa anatoka kwenye nchi ya Misri, anawaongoza wana wa Israeli. Huwa tunasema hivyo wana wa Israeli, lakini kimsingi ni watumwa. Kuongoza watu wa kawaida ni jambo la tofauti. Watumwa wako milioni 3 ambao miaka yao yote wana miaka 400 wanakula kichapo tu. Sasa analazimika kuongoza watu. Wakiwa njiani, Mungu akamwambia Musa, nataka ujenge nyumba ya Mungu ambayo mtakuwa mnatumia jangwani kuniabudu. Musa anasema nyumba ya Mungu hii ya jangwani tutaijengaje? Muijenge nyumba ya Mungu ambayo ya kukunja na kukunjua. Yaani kanisa ambalo mkifika mahali la vipande vipande, mnakunja mnakunjua, mkifika wakati mnatembea, jamani tumwabudu Mungu, mnalikunja, kuna nguzo, kuna hiki na paa kabisa, mnakunja mnaabudu. Musa akamwambia Mungu, hawa wote ni watumwa, hakuna mwanachuo hata mmoja, hakuna la kwanza wala la pili wala la tatu, hawa wote ni watumwa. Mungu akamwambia Musa, katikati yenu yupo Uri, nimeweka roho ya akili ndani yake ili aweze kutengeneza mambo hayo. Nimeweka roho ya nini? Hana shule, hana chuo, hana madrasa, lakini mimi Mungu nimeweka roho ya nini? Akili. We zungumza naye tu, hata yeye hajui kwamba amewekewa roho ya nini? Ya akili. Mjulishe. Ndio Mungu anamuita Bwana Huri, hebu njoo hapa. Hivi unaweza kutengeneza hiki? Mimi sijasomea. Sasa Mungu anasema ameweka akili ndani yako, anza kazi. Huyu anasema mbona kwa nini sisikii? Anza. This means intelligence in the matters of the spirit ni ku accept neno la Mungu. Unapoambiwa jambo hata kama you don't feel